Turudi hapa, tulikuwa tuzungumzia namna Allah anavyofungua na kumpa mja wake ile nuru ya ilmu, na hiyo ingia katika maana ya jina Al-Fattah. Qala ويفتح أيضا لعباده أبواب الأرزاق وطرق الأسباب ويهيئ للمتقين من الأرزاق وأسبابها ما لا يحتسبون. Kadhalika huwafungulia waja wake milango ya riziki na njia zile za asbab za riziki. Asema na akawaandalia waja wake wenye kumcha katika riziki na asbabu za riziki ambazo hawakuzipigia mahesabu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hapo hapo akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia njia katika kila dhiki, kisha na riziki atakupa kwa njia ambayo wakati mwingine wewe waweza kupata njia ya riziki ukaanza kucheka tu peke yako, wacheka tu, washangaa hii nkujaje hii njia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa, Al-Fattah. Na ndio ukaona wasio wa Kiarabu kimuudhi asubuhi akwambia nini? Ya Fattah ya Razzaq, ndio tuanza asubuhi nzima hii. Sasa ya Fattah kweli ilinitumika mahali pake Al-Fattah Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yu'ti al-mutawakkilina fawqa ma yatlubuna wa yu'ammilun, na huwapa waja wake wanaomtegemea juu ya kile wanachokitaka na kile wanachokitarajia. Yani kile unachokitarajia wewe akupa zaidi ya kile, maadamu umemtegemea nani? Allah jalla fi'ala. Wayuyassiru lahum al-umura al-asira, na awafanyia wepesi mambo mazito. Mtu aweza kuwa na jambo zito, Allah subhanahu wa ta'ala akalifanya jepesi. Wayaftahu lahum al-abwab al-mughlaqa, na huwafungulia milango iliyofungwa. Yani kuna mahali unaweza kusema hapa hapa hakuna njia, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia njia pale ambapo wewe ulikuwa unatarajia hakuna njia, lakini ukiwa ni mkweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا كان رسل الله يتوجهون إليه بطلب الفتح بينهم وبين أقوامهم فيما حصل بينهم من الخصومة. Na kwa sababu hiyo, angalia mitume wa Allah walikuwa wakielekea kwa Allah kumwomba Allah apitishe hukumu baina yao na watu wao ambao kumetokea baina yao uhasama na mvutano. Qala ta'ala an Nuh alayhi salam, sikiliza Nuh asema nini? Qala rabbi inna qaumi kadhabun, ya rabbi, hawa watu wangu wamenikadhibisha. Nuh ameketi miaka 950 afanya da'wa, karne 9 na nusu, miaka 1000 kupungua 50, alfa sanatin illa 50 ama, afanya da'wa tu. Jamaa wamemkadhibisha kikweli, yani mpaka yafikia hadi, hebu sikiliza maneno Nuh asema, wala yalidu illa fajiran kafara. Wajua yuwaona jail baada jail, generation baada generation, kila anayezaliwa ni fajir, kafir jikubwa. Kwa nini? Kwa sababu wale wazazi wao, wanavyosema watu wa tarikh, walikuwa wakiwazuia wale watoto wao wasiende kwa Nuh, wasimsikilize Nuh, huku wawalisha fikra mbaya, wale watu wabaya, yule mtu mwovu, mwenda wazimu mwanzo yule, msimsikilize hivi. Sasa yule mtoto yukulia na ile chuki dhidi ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, mpaka akiwa mkubwa hataki kutana na Nuh, hasikilizi hata neno. Na hii ndiyo mbinu ya watu wa batili. Mbinu ya watu wa batili kwa namna hii, kuwa hana hoja yeye isipokuwa kuchafua lile jina na yule aliyesimama katika haki. Sasa hii mbinu walikuwa wakiitumia mpaka mwisho. Nuh alayhi salatu wassalam miaka 950 hawaamini isipokuwa watu wachache, mpaka wengine katika wanaoviona kusema walioamini watu 12 tu, 12 miaka 900, ma amana ma'ahu illa qalil wa ma amana ma'ahu illa qalil, watu wachache. Wengine wakasema 12 tu wameamini. Miaka 950. Sasa hapa ndio Nuh akasema Inna qaumi kadhabuni faftah baini wa bainahum fatha, basi hukumu baina yetu kwa hukumu kutoka kwako, wanajini wa man ma'iya min almu'minin, na uniokoe mimi na wale walioko pamoja na mimi katika waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akatekeleza hukumu yake. وذكر سبحانه من دعاء شعيب عليه السلام ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وين شعيب نيت شيء. وقال تعالى واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد، أي استنصرت الرسل ربها على قومها. Mitume walitaka nusra kutoka kwa Mola wao juu ya watu wao waliowakadhibisha, na ndivyo ilivyotokea. Allah akawaangamiza. Waqila istaftahat al-umam ala nafsiha, na pia wengine wasema katika maana yake bimaana wale umma wenyewe wasema kama huyu ni mtume wako kweli, hebu tuteremshe adhabu tuione. Si ndio Makuraish waliosema in kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Mtu mwenye akili anaweza kusema hivyo? Unajua maana maneno sema ya Rabbi, kama huyu mtume huyu ni mtume huyu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na haki, kama hii ni haki aliyokuja nayo, basi hebu tuteremshie mawe kutoka mbinguni, tuteremshie mawe kutoka juu, ama tuletee adhabu yenye kuumiza. Usawa mulikuwa mseme, ikiwa hii ni haki kutoka kwako, basi tuongoze, tuifuate sisi, si kusema ikiwa ni haki basi tuadhibu. Akili gani hiyo? Ndio wataja katika mmoja alimuona bwana mmoja toka Yaman, akamwambia antumul qaum laula annakum hakamtum ra'atan alaykum, nyinyi ni watu mashallah, lau kama mkuweka mfalme juu yenu mwanamke. Akusudia kile kisa cha Suleiman na Malikat Saba. Na yule akasema wa antumul qaum laula annakum qultum in kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Hii ni akili, mtu yuomba adhabu kutoka kwa Allah ikiwa hii ni haki kikweli, hiki wanachokiomba wangeliweza kustahimili. Allah akasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kule kuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amani kwa wao. Allah hakuwa ni mwenye kuadhibu na wewe uko hapo, wewe uko na wao, siwezi kuadhibu wao sababu wewe uko hapo. Si kuwa ni mwenye kuadhibu wao kwa sababu wewe uko hapo. Sasa haya mambo yatokea kuwa wale wanaowapinga mitume walikuwa wakifanya hivi. Na kadhalika katika vita vya Badr, Allah subhanahu wa ta'ala sema in tastaftihu faqad ja'akum al-fath wa in tantahu fahuwa khairun lakum wa in ta'udu na'ud ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. Sababu nuzuli ya hii aya wataja kuwa Abu Jahal kabla ya vita vya Badr alisema, ewe Allah, sababu msifikirie, wajua kuna watu waeneza kuwa Makureshi walikuwa hawaamini Allah yupo au waabudu wa makaburi. Nani awaambie hivyo? Waamini Allah yupo, bali ile shirki wanaoifanya wao wafanya kujikaribisha kwa nani? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wao wafanya shirki wakiona ndio wakaribisha kwa Allah. Sasa yule Abu Jahal yule akasema, yule aliyekata kizazi kati yetu sisi, aliyeleta furqa kati yetu sisi, ewe Allah leo mjaalie yeye ndio ashindwe. Sifahamu, ashindwe leo yule muovu katika sisi. Kwa hiyo ndio fatha aliyoomba, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya yeye ashindwe na kaumu na watu wake wakashindwa. Kwa hivyo hili jambo la kutaka istajalu fatha Allah wa furqanahu baina awliyaihi wa a'daihi, wale maadui wale ndio walitaka haraka Allah alete hukumu yake na apambanue baina ya vipenzi vyake na maadui zake. Ndio wastaftahu wa khaba kullu jabbarin Anid. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala wa yahtamilu an yakuna hadha muradan wa hadha muradan, maana zote mbili inawezekana kuwa mitume ndio waliomba ile nusra au wale watu wao waliomba, ikiwa hili jambo kwa mfano kama walivyosema Makuraish ni haki, basi sisi tuadhibu. Allah akawaadhibu. Qala waqad istajaba Allahu da'awati rusulihi alayhim as-salatu wassalam alayhim salawatullahi wa salamuhu bilfathi bainahum wa baina aqwamihim bilhaqqi. Allah akaitikia maombi ya mitume wake alayhim as-salatu wassalam kwa kupitisha hukumu yake baina yao na watu wake kwa haki. Fajaa amruhu subhanahu binasri ar-rusuli alayhim as-salam wal-mu'minin wa ihlaki a'daihim min al-kuffar adh-dhalimin al-mu'tadin. Kwa ikaja amri ya Allah kuwanusuru mitume wake alayhim as-salam na kuwanusuru waumini na kuangamiza maadui zake katika makafiri waliodhulumu na walio nani. طيب. قال ومن فتحه سبحانه حكمه بين العباد يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Kadhalika katika fathi yake, hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni hukumu yake baina ya waja wake siku ya kiyama katika yale ambao walikuwa wakikhtalifiana. Kama qala subhanahu qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bilhaqqi wa huwa al-fattahu al-alim. أي أنه سبحانه يحكم بينهم حكما يتبين به الصادق من الكاذب والمحق من المبطل والمستحق للثواب من المستحق للعقاب. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina ya waja wake siku ya kiyama, hukumu ambayo atakapohukumu itabainika mkweli nani na muongo nani, aliye na haki nani na aliye na batili nani, anayestahiki malipo mazuri ni yupi na anayestahiki adhabu ni yupi. Siku hiyo atahukumu. Walihadha samma tabaraka wa taala yawm alqiyamati biyawm alfath fi qawli qul yawm alfath la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Akaita siku ya fath kwa sababu atahukumu baina ya waja wake. Na hii aya ni dalili ya kuwa siku ya kiyama watu wote watakuwa waumini. Mtu anaweza kushangaa watu wote hakuna kafiri siku ya kiyama, kila mtu mu'min. Hata wao makafiri mnaona hapa siku hiyo watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi sisi hatukuwa washirikina kabisa, sisi tulikuwa kushirikisha wewe, tulikuwa tufanye shirki sisi, wallahi alazim. Tena waapa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah sema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia. Na ndio pale alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, ndio viungo vitazungumza ule ukweli, na wao wataziambia ngozi zao na lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Kwa hiyo siku hiyo asema la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, wataamini lakini itawafaa imani? Haiwafai. Hapa ndio unapoamini hapa duniani. Kuna shubha ambayo waieneza hao mulhidin, wasema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwataka waja wake waamini, basi si kwa mfano ajitokeze ama atume malaika wake kutoka kule juu, kwa mfano mbinguni, malaika atoke aseme nyi mnaambiwa nyote muamini, ama shukishwe malaika hapa ambaye aamini wapigwa makofi mfano. Kwa nini haifanyiki hivyo? La, kwa sababu kuna tofauti. Angalia hii imani ya akhira, kwa nini haikuwafaa? Sababu kuna tofauti baina al-iman al-ikhtiyari wal-iman al-ittirari. Hapa duniani waamini kwa khiari yako, kule siku ya kiyama kwa sababu ushaona kila kitu waamini kwa sababu huna budi, lazima uamini. Atuseme hakuna moto, si waona hapa moto, hautosema hakuna moto siku hiyo. Si hapa sema hakuna moto kwa sababu una khiari, uweza kuchagua hivi ama hivi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah anachokitaka kwetu sisi ni ile imani ikhtiyari, wenyewe tuchague imani.
Ndio kesho ende akatulipe malipo ya kheri na malipo mazuri ya pepo. Ama ingelikuwa ni imani ya dharura, hata yule ambaye si mu'min pia ataamini, kwa sababu afanyeje sasa? Aseme hakuna malaika na iwaona huyu hapa, aseme hakuna, kwa mfano hakuna moto na iwauona moto siku ya kiyama, ndio pale ataambiwa afasihrun hadha am antum la tubsirun. Haya, mlikuwa mkisema uchawi, sasa huu ni uchawi huu. Waburrizatil jahimu lilghawin, siku ya kiyama moto wa jahannam utakuwa waburuzwa na malaika, watauona wale watu waovu ule pale, na watakuwa na yaqini. Wadhannu annahum muwaqi'uha, wana yaqini kuwa sisi twenda motoni pale. Sasa hapa ni dharura, hakuna njia, lazima utaamini hapa, maana waona na macho. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano wanavyozungumza wao, kwa nini ajitokeze akasema kuwa niaminini mimi, fuateni mitume wangu? Ataka kwako wewe uamini kwa khiari yako, usiseme unalazimishwa. Wewe mwenyewe angalia, amini, fuata. Na ndiyo imani. Kama wasema, kwani walillahi almathalul a'la, aseme yule mwalimu wa shule yule, kwani hataki wanafunzi wafaulu wale anawasomesha yeye? Si wataka faulu? Sasa kwa nini wapa mtihani? Si angelikuwa iwaja na answers tu, waambia wanafunzi wangu answer number 1 ni A na number 2 ni C, sawa, andikeni hivyo. Kisha akimake aseme wote wampata 100, si utamwambia mwenda wazimu yule mwalimu, si ataitwa wazimu? Sasa ndo mambo gani? Ataambiwa mwenda wazimu kweli, lakini si ndio atafaulu? Kwani atafeli? Hatofeli hata mmoja, labda weguta mno mduko hasikii, labda akiambiwa C asikia A. Huyo sasa, huyo mahali pake makaburini, ama ende bridge akaruke chomo, hafai. Sio mtasema hivyo, watu wote watafaulu, sio? Itakuwa faida yake ni nini? Kujulikana yule ambaye yuko sawa, yule ambaye yuko sawa. Mifano kumbe mnayo katika maisha yenu, lakini hamtaki kukubali tu. Turudi hapa. Qala ولهذا سمى تبارك وتعالى يوم القيامة بيوم الفتح في قوله قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون، أي يوم القيامة الذي يحصل به عقابكم إذا جاء انقضى الأمر ولم يحصل لكم فيه إمهال ولم يكن فيه للتدارك أي مجال. Siku ya kiyama ambayo ndio itapatikana kuadhibiwa kwenu nyinyi mliokufuru, ikija na amri ikishapitishwa, mujue hamtabakishwa muda wote, hampewi muula kule kama hapa duniani, wala hamwezi kudiriki kile kilichowapita huku duniani siku ya kiyama. Khalas, yani fata al-amr. Hata akalia vipi mtu siku ya kiyama hurejeshwi huku duniani. Na hata hao kufaru wakilia na nini, msione wa kweli. Hata hiyo siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala sema walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Na hata tukiwarejesha huku, sasa wewe wafikiria ukirejeshwa huku utakumbushwa kama ulitiwa motoni? Si itafutwa hiyo? Ukiletwa tena hapa duniani, mfano kama niwaulize, sisi sote sisi tulikuwa katika ile alam, ule ulimwengu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atikusanya sote, akasema alastu bi rabbikum qalu bala, sio mimi na wewe na kila mtu alikuwepo hapo. Nani yokumbuka hapa? Sema mimi nakumbuka nilikuwepo. Nani anasema yakumbuka sasa? Hatukujua hivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika kitabu chake kuwa nyinyi nyote niliwakusanya na mkakubali nyinyi kuwa mimi ni Mola wenu. Msije mkasema alafu baadaye kuwa tulikuwa hatukumbuki ili jambo, shawakumbusha basi. Sio mafahamu? Sasa ndiyo hivyo hivyo, kwa mfano watu wakati wa motoni wakaomba ya Rabbi turejeshe duniani, ya laitana nuraddu, waregeshwe huku duniani wafanye mema. Sasa ikiwa wakumbuka ulikuwa motoni, si hapo utakuja kufanya mema? Mafahamu sio? Kwa ukirejeshwa hapo utarejeshwa ukiwa kila kitu iko deleted sasa, wasahau sio kila kitu wewe, waletwa hapo upe, utakufuru tena wewe. Si uliishi hapa duniani ukakufuru, utakufuru tena. Mimi nawajua.
Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasema lakini wengine hata waelewi, ya'lamu ma kana wama yakunu, ajua kile ambacho tayari kishapita na kile kinachotokea sasa, wama sayakunu, na kile kitakachotokea mbele katika mustakbal, wama la yakunu law kana kaifa yakunu, hata kile ambacho hakiwi kikiwa kitakuwa vipi Allah yuwajua. Kwani wale watarejeshwa duniani? Hawarejeshwi, lakini Allah yuwajua. Law ruddu la'adu limanuhu anhu, nikiwaregesha watarejelea yale yale pamoja na kuwa waregeshwa, lakini Allah yuwajua wapi. Qala hadha wa inna iman al-'abdi bi anna rabbahu subhanahu huwa al-fattah. Faida yake nini? Ukijua kuwa Allah ndiye al-Fattah, kule kuamini mja kuwa Allah ndiye al-Fattah, faida yake nini? Yastawjibu min al-'abdi husna tawajjuhin ila Allah wahdahu بأن يفتح له أبواب الهداية وأبواب الرزق وأبواب الرحمة. Ushajua Allah ndio al-Fattah kwa yale maana tuliyoeleza, basi hapa yampelekea mja kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri, kuwa Allah amfungulie milango ya hidayah, ya uongofu, amfungulie milango ya riziki, milango ya rehma. Wa an yaftaha ala qalbihi bi sharhi sadrihi lilkhair, na afungue kifua chake akikunjue katika kuikubali khairi na kuifuata. Qala subhana afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekikunjua kifua chake kuukubali Uislamu, huyu basi amepata nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao ni ngumu katika anapotajwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, hawa katika upotofu ulio wazi kabisa. Qala al-Qurtubi wa hadha al-fath wash-sharh laysa lahu haddun, na fathi hii na kule kufunguliwa kile kifua kwa hauna mipaka, kufunguliwa huku hakuna mipaka. Waqad akhadha kullu mu'minin minhu bihadhin, na kila mu'min amepewa sehemu katika hii sharh na hii fath. Fafaza minhu al-anbiya bilqism al-a'la, mitume wakajishindia kigawanyo kikubwa kabisa katika hii sharh na fath, yani wakafunguliwa zaidi vifua vyao kuliko watu wengine. Thumma min ba'dihim al-awliya thumma al-ulama thumma awamu al-mu'minin, kisha mawali wa Allah na wanawavyuoni, kisha watu wa kawaida katika waumini. Walam yukhayyib Allahu minhu siwa al-kafirin, na hakuna walioambulia patupu katika hili isipokuwa wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahih Muslim عن أبي حميد أو عن أبي أسيد رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فليقل، anapoingia mmoja wenu msikitini aseme Allahumma iftah li abwaba rahmatika, muombe Allah amfungulie milango ya rehema zake. Wa idha kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlika. Na hapa ni katika kuamini jina Al-Fattah. Tizama misikiti yafungamana na akhira, na ndio maana ukiingia msikitini uomba rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na unapotoka mara nyingi ni uenda kutafuta riziki yako. Ukitoka nje ya msikiti mtu atoka na kutafuta riziki yake. Sasa hapo omba fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie milango ya riziki. Kuna watu waingia misikitini wakitoka habari hawana na dua la nini la kuangalia waingia na mguu gani atoka na mguu gani, hata habari hana. Toka ukiingia hata habari hana. Wako watu wako namna hiyo. Ukiingia msikitini muombe Allah rehma zake akufungulie katika rehma zake, na unapotoka muombe Allah subhanahu wa ta'ala afungulie katika fadhila zake. فالرحمة والفضل والخير كله بيد الله يفتح به على من يشاء وييسره لمن يشاء فكل هذا من آثار هذا الاسم ومقتضياته. Ona rehma na fadhila na khairi yote katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, humfungulia anayemtaka katika waja wake na humwepesishia na kumfanyia wepesi yule anayemtaka. Yote haya ni katika athari ya hili jina la Al-Fattah subhanahu wa ta'ala, na katika muktadha wa hili jina. Wa inna lanas'alu Allah wa natawassalu ilayhi bihadha al-ism al-azim وندعوه بأنه الفتاح وبأنه خير الفاتحين أن يفتح على قلوبنا بالإيمان الصحيح والاهتداء الكامل واليقين الراسخ، وأن يفتح لنا خزائن رحمته وأبواب كرمه وموائد بره وواسع فضله ونعمه، إنه سميع مجيب. آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.